Gift. Nataka kumwambia hata watu wangu niko naye hapa Jacaranda. Watu wa mambo ya ukisa the same rule uko Jacaranda anasema mambo ya tap tap. Usimtumie gift. Utamzoea vibaya. Mwanaume lazima ujitume. Hiyo ndio the reason why ukiangalia mwili yako ni tofauti ya mwanamke. Mwanaume si mtu akaa kwa nyumba. Hata wewe ni mtu wa media unajituma kukuja mahali niko. Mimi pia najituma kuongea, alafu niende nijitume mahali nafanya kazi. Nasikia? Bwana, mimi nasema mbele ya watu. Hakuna siku utaona kini songa songa nimesema tap tap screen. Sasa nikianza niseme tap tap screen, wife atasema tap tap nini? Eh? Tap tap nini? Hati wewe pia umechukua bibi yako amesimama hapa, simama hapa. Na unasikia kama hii TikTok. Bwana, hii TikTok si kitu hii kitu. Hii kitu najua watu wanavurutana hapa. Mtu akiona una trend kabisa, mtu anaweza ua mwenzake hapa. Juu hii kitu imebeba kila mtu. Oye, imebeba mchawi, imebeba pastor, imebeba watu wa politics, imebeba wa nini? Hata wezi wako hapa.
Lakini kwa kila society kuna kuanga na watu wa kila aina, ndugu yangu.
Inakuanga ya kila ile, lakini ya TikTok ni wazi. Sikudanganyi.
Kuna evidence gani?
Hapa ndio watu wanatembea uchi. Hujawahi ona? Hapa moja moja tu ndiye mtu ana Bwana ubaya wewe usikii Kijaluo. Ungekuwa unasikia Kijaluo bwana, sisi Wajaluo kwa vile watu wanasema hapo kwa TikTok. Bwana unashangaa. Private part ya mama ya mtu. Mtu anaweza kutoma, yani hiyo. Yani ayanyi mara kama ne ayanyi. Ayanyi ni matusi na tosana hivi. Mahali ulitoka hapa. Eh? Mtu anakuwekelea hivi. Yani hana respect, hawezi respect mtoto yake, hawezi respect bwana yake, hawezi respect mama yake, hawezi respect hata society. Mpaka saa hii sijui Wajaluo watu wanasema sisi tumesoma. Eh? Sijui tulienda shule ya kutusi watu ama ni nini bwana. Alafu nasikia tap tap. Alafu bado na blame wa Kenya pia. Hiyo matusi ndiye wanapenda, ndiye bado wanakutumia naye gift. Ndiye kesho utusi watu. Kabla umwambie mwenzako mapema. Bwana, change. If you cannot change, change will change you. Unasikia hapo? Umesikia hiyo kizungu? If you cannot change, change will do what? Will change you. Na wananchi yani watakulazimisha uchange by force. By thorn, by force. Unasikia?
Nakupata?
Wanaume waache mambo ya bwana, uchumi ni ngumu. Na lazima tujitume. Si kukaa tu we ni bwana ongea toka hapo hati mtu analeta mambo hiyo. Ndio the reason why hata mimi saa hii ukiingia kwa account yangu, mimi mambo ya kupost hakuna. Mimi naongea, wewe endi upost. Hakuna kitu TikTok inanisaidia nayo. Sikudanganyi. Inaniletea tu laziness, nikae kwa nyumba niseme tap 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 tap. Na sahau saa ya kwenda kazi. Na kulan matusi. Lazima time imefika, lazima tumwambie Wakenya ukweli. Wewe umesahau na mzungu anasemanga tap tap. Umesahau na Muhindi. Umesahau na wa TZ.
Wanasema.
Hakuna bwana. Hakuna sema hata Uganda moja anasemanga tap tap.
Moja amechoka bwana.
Hakuna MUG mimi sijawahi ona. Lakini wa Kenya tap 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 tap. Ikwi siku ya Jumapili tap tap, Saturday tap tap, mpaka wamesahau siku ya Mungu. Matusi ni hivi. Devil worshippers kwa wako hapa ndani. Magei wako hapa. Hadi tukisema wanakataa. Wa vijana wamependa vitu rahisi rahisi. Wa vijana wajitume. Mamaka alikusomesha, baba yake alikusomesha. Ndiye one day one day wewe pia ung'ang'ane ukuwe na maisha mzuri kuliko yeye. Wewe umekuja umenunua simu yako, umeingia mambo ya tap tap. Sijakataa. Hiyo ni platform ya kazi, lakini ingia na njia mzuri.
Lakini Mr.
Hai.
Songa Songa pale kwa TikTok kuna shughuli mingi zinafanyika pale, unaona? Kuna watu pale wana earn living kutoka pale.
Hiyo ni ukweli.
Sasa na wewe pia unasema kila mtu watu wanatafuta.
Kata kama ni kuwa living sijakataa.
Lakini mtu as long as mtu anapata kuliko.
Hiyo ni kama source of employment sijakataa. Lakini yani imekuja excess. Imeoverlap mbaya sana. Wawe awa pale ndio hakuna respect namba moja. Twitter at least, Facebook at least. Pale sasa hakuna respect. Hata mimi nashangaa na wale wako na 50 years and above wako kwa TikTok. Nashangaa sana.
So Mr. Songa Songa, tukimalizia, tumeona pale kwa TikTok kuna Mr. Rosso, King Rosso ametoa 5.5 million amechanga kwa matanga ya nani?
Yeye peke yake. Ya Chira.
Ya Chira.